Life Fitness Showtime. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko pamoja namna hii kama unavyoona, karibu tena katika kipindi chetu hapa hapa UKC TV. Yeah, wapenzi watazamaji wa UKC TV, kuna kitu kimoja nilikuwa nimeweza kuwafahamisha kwa mimi ninayo klabu yangu ya kickbox ambayo inahusisha wachezaji wa mchezo wa kickbox hapa nyumbani Tanzania. Bana, hii klabu yangu ya kickboxing nayo mimi miaka mingi sana, sio jana juzi au hivi kati, pana, ni miaka mingi sana. UKC Kickbox Club, yani ni klabu ambayo toka kipindi mimi napigana mchezo wa kickbox nilikuwa nayo hii klabu, nilishaianzisha na nilikuwa nao watoto ambao nawafundisha nyumbani mchezo wa kickbox na ni mapambano ya kickbox, basi na wao wanakuwa wanacheza mapambano ya utangulizi. Ya, kwa sasa vijana hao mimi kwa sasa hivi sipigani tena, sipandi tena ulingoni, na watoto hao ambao nilikuwa nikiwafundisha kipindi toka nikiwa napigana mimi na wao wakiwa watoto wadogo, sasa hivi wao ndio wachezaji wa sasa wa mchezo wa kickbox hapa nyumbani Tanzania. Yani kwa mara kwa mara nawafanyia interview ili nyinyi wadau wa mchezo wa kickboxing na boxing hapa nyumbani ili muweze kuwapa support na muweze kuwatambua, au sio bana? Lakini huyu ni kijana wangu ambaye yeye anacheza uzito wa kati kilo 76, ambaye nilikuwa namfanyia interview hapa na kuonyesha mazoezi yake, na yeye mwenyewe anakuwa anaongea akizungumzia mapambano yake anayotarajia kucheza katika mchujo wa kutafuta bingwa wa kickbox Tanzania uzito wa kilo 76. Na alikuwa na mechi hapa, alikuwa anatakiwa kuicheza juzi, alipima uzito na alizungumza hapa mkaona wakati anapima uzito na akaonana na mpinzani wake, na jana amefanikiwa kucheza mechi yake kama alivyokuwa amejiandaa na kama alivyokuwa akiahidi kwamba atafanya vizuri. Na kusema kweli tunamshukuru Mungu na tunamshukuru Mungu kwanza, na kwa support yenu nyinyi wadau amefanikiwa kufanya vizuri kwa kushinda raundi ya kwanza na sekunde 13, au sio?
Yeah.
Yeah. Pambano lilikuwa live kupitia Azam TV na wadau mbalimbali Tanzania wameona, na nadhani na nyinyi mpata fursa ya kuliona pambano hilo ambalo mnaweza kuliona kupitia Azam TV page yao, nani website yao, naweza kuangalia pambano hilo. Vile vile kwa wale walikuwa wakiangalia live waliweza kumuona vile vile. Huyu anaitwa Musa Dragon, lakini kwa jina lake halisi anaitwa Musa Saidi kutoka klabu ya UKC, yani Ubungo Kickbox Club.
TV.
Hapa yuko hapa mbele anataka kuwashukuru yeye kwa sapoti yenu mlioitoa na jitihada zenu mlioweza kufanya ili aweze kutoa shukrani zake kwa mchezo mzuri aliyouonyesha siku ya jana.
Wapenzi watazamaji wa UKC TV, kwa jina naitwa Musa Saidi almaarufu Musa Dragon. Mchezo huu wa ngumi nimeanza 2006. Baada ya kucheza mapambano kama matatu hivi, nika stop kidogo, nikarudi shuleni kwenda kuanza form 1 ili niweze kupata elimu yangu kidogo. Kwa hiyo nilivyo stop kwa muda mrefu sana, kwa sasa hivi nimerudi kwenye ngumi baada ya kuona Azam TV wanatusaidia sasa hivi, wanatupromote vizuri, wanalipa vizuri, wanatusaidia. Kwa hiyo mchezo huu wameuinua vizuri. Kwa hiyo nimerudi vizuri na niko vizuri kama nilivyosema kwenye interview yangu ya juzi, mimi nitaenda kushinda kwenye KO round ya kwanza. Kweli mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini sio mgumu kwa sababu mgumu mchezo unakuja kutokana na ugumu. Wewe kama umefanya mazoezi au hujajiandaa ndio hivyo. Lakini mchezo wa jana nilicheza, yani mchezo ulikuwa wa vurugu, sema mimi kwa sababu ni wa muda mrefu, nikabidi nitulize akili, niangalie mtu afanye vurugu zake, afanye vurugu zake amalize, mimi na mimi nimalize kazi yangu. Kwa hiyo nikapiga ngumi zangu fresh, nikamaliza kazi yangu, cheza ngumi zimenyoka vizuri, pambano lilikuwa zuri, kwa kweli nilienjoy. Kwa hiyo mimi napenda kuwashukuru mashabiki wangu. Nimeanza, nimekuja sasa hivi, nimekuja kwa kasi ya 4G. Yaani ndo nimeanza sasa hivi. Kwa hiyo mimi nategemea sasa hivi kila mtu anayekuja mbele yangu mimi ni KO tu anakula. Kwa hiyo mazoezi kwangu mimi nimesema kama chakula, ni asubuhi naamka nayo, jioni nalala nacho. Kwa hiyo mimi nachoomba wapenzi watazamaji, Ubungo Kickboxer Club, mmenisupport sana jana, washikaji wangu, wadau wengi mmenisupport mikoani, Morogoro, Moshi, Arusha, wapi wote mmenisupport jana. Nimefurahi sana, nimeona message nyingi sana kwa siku ya leo. Nilichoahidi kwenye interview iliyopita nimefanya vizuri, kile kile nilichoahidi ndio hicho hicho nimekifanya.
Kwa hiyo ninachotegemea wanangu wa Mbezi, wanangu wa Ubungo, support kubwa sana mmenipa. Kwa hiyo master yangu kama master yangu alinichukua nikiwa, master yangu Dragon alinichukua nikiwa mdogo sana. Nakumbuka nikiwa darasa la 6 ndo alinichukua akaniambia piga jab, piga right, piga jab, piga right. Kanifundisha fundisha. Kwa hiyo nilipomaliza darasa la 6 nikapiga mwaka mmoja, nikapiga la 7. Kwa hiyo naenda shuleni, nikitoka shule nakuja kwenye mazoezi. Nilipomaliza darasa la 7 akanifanyisha pambano la kwanza 2006 ambao nilipanda Texas Manzese kucheza boxing, kick, ilikuwa ni boxing, nikashinda ile pambano. Akaja akanichezesha Magomeni DDC pambano la kick, nikacheza nikashinda. Nikaenda Mbagala rangi tatu kickboxer nikashinda. Kwa hiyo mimi historia ya kushinda bado ipo kwangu kwenye moyo wangu, sijawahi kupigwa mpaka sasa hivi na bado naendelea ushindi na kazi napiga. Namshukuru master wangu hapa, kanifundisha vizuri, kanifundisha adabu, kanifundisha mchezo mzuri. Mtu akiwa anakuja kwa vurugu ni mwatakti vipi, nitulie, nitulize akili. Kwa hiyo nimetuliza akili kama jana nimetoa punch kali, nimempiga mtu punch nzuri, kayumba bado, lakini kwa sababu yeye alikuwa anataka ubishi na ushindani, bado akahitaji tena toa tena punch nyingine nikamtuliza. Kwa hiyo mimi nashauri kwenye mchezo huu, kwa hiyo kwanza tunataka tucheze kitu kizuri. Kwenye kiki bwana jamani, nataka tukiwe pambano likiwa kubwa, tucheze mchezo mzuri. Sio wa vurugu vurugu, kupiga mikrosi ajabu ajabu, michezo ajabu ajabu. Tucheze mchezo uliosimama vizuri, mtu anapiga ngumi nzuri inaonekana. Hii mchezo wa kiki ni wa raha na wa starehe. Sio mchezo wa vurugu vurugu au kuleta vurugu kama wauni. Sio huu mchezo sio wa kiuni. Kwa hiyo mimi nimecheza mchezo mzuri, nategemea mchezo unaofuata sasa hivi nitapiga vizuri. Kwa hiyo nategemea sasa hivi tunaenda kucheza mchezo mzuri. Namshukuru master wangu pamoja na master wangu mwingine Beni kwa kunifundisha vizuri, maadili mazuri. Nashukuru tangia mtoto amenifundisha maadili mazuri. Na kwa hiyo sasa hivi nimeamua kurudi kuitangaza UKC. Tangia enzi hizo tumeichipua mpaka sasa hivi ni machampion, tunahitaji machampion sasa hivi. Bado kazi inaendelea.
Ebane, kama kawaida, lakini kumbuka kwamba siri ya mafanikio ya kitu chochote na siri yetu kubwa ya mafanikio sisi katika shughuli zetu zote, yani katika boxing, katika kickboxing na katika shughuli zetu zote ni nidhamu. Mimi nimewajenga sana watoto na nimewajenga sana wachezaji katika swala zima la nidhamu. Bila nidhamu kazi bure. Kwa maana hiyo sasa tunategemea kabisa kwamba, naamini kabisa kwamba nawaletea wachezaji wazuri ambao wapo vizuri kinidhamu na wapo vizuri kimichezo, umeona, wapo vizuri kiafya. Haiwezekani mimi nikamfundisha mtu ngumi na mateke tu, kurusha ngumi na mateke bila nidhamu. Kwa maana hiyo sasa msingi wetu mkubwa wa kuweza kufanya tuweze kufanya vizuri ni nidhamu. Nidhamu ndio tunaiweka mbele zaidi na vitu vingine vinafuata. Bana, maandalizi ya jana nimeyafanya vizuri, nilimwandaa vizuri vile vile dakika chache kabla hajapanda ulingoni nikamfunga nyuke vizuri kuhakikisha kabisa kwamba panchi zake zinaweza kuwa vizuri kabla hajapanda ulingoni, na vile vile nikamfanyisha wapa dakika 2-3 kabla hajapanda ulingoni ili kumweka vizuri kabisa tayari kwa ajili ya fight yake. Na siku zote sipendi kufanya kazi mbovu. Umeona, napenda kufanya kazi nzuri. Umeona, na si huwa inapotokea bahati mbaya kazi yangu ikawa mbovu, mara nyingi sana huwa naijutia nafsi yangu. Kwa maana hiyo sasa huwa niko makini sana kuhakikisha kabisa kwamba nafanya kazi nzuri. Ndio maana nilikuwa katika kila hatua niko makini zaidi na kila kitendo nilichokuwa nikikifanya. Bana, nashukuru sana kwa support yenu. Asanteni sana kwa support yenu. Ya msichoke kutupa support. Safari ndio imeanza. Sio kwamba tumefika mwisho au kwamba ndio tunajivunia au tunajisikia, hapana. Nidhamu yetu sisi ipo pale pale, mazoezi sisi kwetu kama chakula. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.